Kitui County, located in a semi-arid region, has long faced challenges such as water scarcity, unreliable rainfall, and limited economic opportunities.
Hizo punda unaona hapo ni punda 4 na kila moja inabeba mitungi 4 ya 20 liters. Hiyo ni 80. 80 times 4. Hiyo maji na saa hii kama imeletwa kuna mtu mwingine atarudia. Si unaona hiyo maji inatoka mbali. Kutoka hapa ikiisha ni ardhi mahali mnaona, na tunaenda masaa 3 kwenda na kurudi masaa 3. Hiyo ni 6 hours. Na maji inaendewa hapo.
Women particularly have borne the brunt for these challenges, often lacking access to nutritious food, suffering from malnutrition, and lacking economic empowerment.
Sasa tulikuwa tunategemea shamba. Sasa wakati mazao haijatokea, mimi sijapata mazao, tunakuwa na njaa. Kulikuwa na njaa. Sasa watu wakikosa chakula, si hata shule haiwezi endeka. Na hata afya si nzuri.
This region gets little amount of rainfall. Many times this region is faced with famine. But because of this project, as one of the intervention, we are making strides towards ensuring these people have food on their table.
The state of food security before the project was very severe. Farmers were really, malnutrition cases were really high.
The standard growth in Kitui County before it was 46, around 46.8, around 46.8, that is standard growth. And when the recent one that was done in 2022, Kitui County, it reduced to, it improved, it is now 25 point, I think 25 point something.
According to the Kenya Demographic Health Survey 2022 report on stunting in children by counties, Kitui is ranked among counties with the highest rate at 25%, followed by Samburu County at 31%, West Pokot County at 34%, and Kilifi at 37%. Furthermore, the report states stunting is higher among children in rural areas at 20% than among children in urban areas at 12%. In response to these challenges, the Korea International Cooperation Agency partnered with FAO and UN Women to launch a groundbreaking initiative. The introduction of Galla goats and kitchen garden is helping women combat malnutrition, achieve food security, and gain economic empowerment in the face of climate change. This is the success story of 40 women-led groups in 3 wards of Kitui County, with Avia Munyao inspiring journey at its heart. Avia started her journey with just 2 he goats, but through dedication and support, she now proudly tends to 70 Galla goats.
Mimi nilianza ufugaji wa mbuzi na za mbuzi zile za loko. Zile za loko ndizo nilianza nazo na zilikuwa 20 hivi. Zilikuwa zinazaa mtoto mmoja, mtoto mdogo, hata ikikua inakuwa si kubwa sana. Ukipeleka sokoni inanunuliwa pesa mdogo, maana si kubwa. Nilianza na mbuzi 20 zile za kienyeji, alafu hizo nikauza mbuzi 10. Nikauza mbuzi 10. Ni kila mbuzi nilikuwa nauza kwa Shilingi 5,000 5,000. Hizo za kienyeji hazinanga pesa, maana si kubwa sana. Alafu nilipouza hizo 10 kwa 5,000, si ni pesa ngapi? 25,000. 25,000 nikanunua ile mbuzi ile ya kiume namuona pale. Nilinunua shilingi, alikuwa mdogo, niliuziwa maana sana, maana ni mbegu. Mbegu zinauzangwa sana, nikanunua 12,000. Niliponunua 12,000 nilinunua juu a change hizi zingine zile zilikuwa zimebakia.
The Galla goats, a native breed well adapted to the harsh environment, has become a lifeline for these women. It thrives on sparse vegetation, requires minimal water and resistance to diseases, making it an ideal choice for Kitui's semi-arid condition.
Mutomo Ward, which is in Kitui South, I have 225 beneficiaries, whereby the total number of groups are 11, and then we started with 18 groups. Those 18 groups selected in different value chains. Then the first 5 groups were the ones who benefited with the Ngala goats. The Ngala goats were provided by FAO as a support to our farmers, the aim being to improve the small African indigenous goats that the farmers have been keeping for some of those years.
Ile mradi ya WCS ilipoingia sasa ni tukasoma mengi juu ya ufungaji wa mbuzi, na sasa tukaambiwa tutafute hizi sangala ndizo zibadilishe zile za loko ili zizae watoto wakubwa. Ikiwa ni mwanaume awe ni mkubwa, ikiwa ni mwanamke awe na maziwa mengi kama unavyoona. Si ni mbuzi mbili tu nimekamua. Hii maziwa hii yanaweza pika chai mingi maana ni nzito nzito. Alafu hata mapacha siku hizi inazaa ovyo ovyo, si kama wakati ule wa zamani. Na nikipeleka sokoni pia pesa ni mingi. Hizi mbuzi zimebadilisha maisha yangu sana. Juu kwanza maziwa nakamua mingi. Tunakunywa chai na watu wangu, ingine nauza, nanunua kama sukari, kama kanyama.
Avia's goats not only provide her family with nutritious milk for domestic consumption, but also serves as a source of income through commercial milk sales, allowing her to provide for her family's needs.
Juzi niliuza mara mbili.
Mara ya kwanza uliuza ngapi?
Mara ya kwanza niliuza zilikuwa 36. Na unajua zilikuwa hizi size. Zingine niliita hao watu wakaja hapa, maana sipeleki sokoni. Nikawaita mtu anjichangulie. Sasa walikuwa wanauza kama hii, hata hii walikuwa wananunua 35, 35, 45 kulingana.
Oh, uliuza tudogo tudogo.
Wao walikuwa wanataka hizi ndogo. Zingine walikuwa wanapeleka wapi? Hizi zile hazinjazaa. Na alafu kuna nikauza tena 25 zile zimekomaa. 25 sasa zilikuwa bei tofauti.
So hii ya beleni uliuza 36 kwa 4,500. Hizi za pili ukauza mbuzi 25 kwa pesa ngapi?
Hizo zilikuwa za change. Kuna zile zilikuwa 80,000 maana zilikuwa za kike, na hizi za kiume zilikuwa 12, 10, 9.
The goats provide a consistent source of milk, which has provided household nutrition and reduced malnutrition rates.
Mbuzi moja inaweza toa lita isikiwa zimepumzika. Unajua saa hii zimekuja kwa haraka na sijatulia. Sasa zikitulia zinatoa maziwa mengi kama lita kwa mbuzi ya lita. Hizi za ngala. Zile za kienyeji zilikuwa tu zatoa kidogo kidogo, hazina maziwa mengi. Na hata kuuza hizi za ngala niliponunua nakamua maziwa mengi, na pigia watu wangu chai, na ingine nauza lita 30, 30, 30 bob. Wacha mtengenezewe chai, maana nimekamua hii na watoto wamenyonya. Wacha chai iendelee kupikwa. We Kamili, Kamili we shika, aendelee kuwatengenezea chai ndio muonje hii ya mbuzi ina.
Ina test aje?
And it can give birth, under good management, it can give birth for two times per year. So through introduction of those Galla goats, it's actually a game changer to most of the farmers or the farming groups whom we are working with, improving the indigenous ones and also making sure that those farmers, because of the fast growth, those goats can be able to fetch good market. And since one of the key important thing for this project is to make sure that the woman has money. So through that small duration of time of keeping the Galla goats, the farmers or the women can be able to sell those goats and they get money.
The project not only provided the women with Galla goats, but also offered comprehensive training in goat rearing techniques, veterinary care, and entrepreneurship.
Waliniambia nikiona mbuzi ambao hiyo naitwa ngozi sikiwa zimechanuka, huyo ni mgonjwa. Hata kukosa ku chew the cud, hata huyo mbuzi ni mgonjwa. Hata kutoa ile makamasi, huyo mbuzi ni mgonjwa. Sasa sikiwa na hiyo signs, najua mbuzi wangu ni wagonjwa, na ninawaulizia ikiwa siwezi njua ndawa, nawaulizia ndawa ni gani, nikiwaambia the signs the God is showing.
Mradi ya Galla tuliletewa na watu wa, tulifunzwa tu na hao walimu wa WCSA, lakini nafikiri walikuwa wamepitia kwa FAO, na wakati huo sikuwa na mingi, nilikuwa na hizo ndogo, na hizo ndogo nikatoa zote nikauza, na nikaanza kulisha hizi kubwa. Mbuzi za Galla kama inatoa maziwa vizuri itatoa lita mzima ama lita na nusu, lakini tule tudogo tulikuwa tunatoa kama kikombe moja tu. Kwa wakati tuliuza mbuzi 20, na kila mbuzi tulikuwa tunauza 5,000. Hazikuwa kubwa sana, kwa hiyo tulipata 100,000. Saa hii nikichukua kama hiyo, nafikiri naweza pata pesa mingi kushinda hiyo, sababu saa hii mbuzi moja inauzwa 8,000, kwa kwengine hata 10,000. Saa hii mbuzi iko na pesa. Naona nitaweka hii kuwe kabisa commercial, iwe ni shamba kubwa, mbuzi niweke mingi, ndio nikitaka kuuza nauza kama 30, 40, na naona hiyo itanisaidia. Imetusaidia kwa sababu tumefunzwa leadership. Kwa hiyo saa hii tumejua our rights. Si lazima ati mbuzi niuze na yeye achukue hiyo pesa. Naweza uza mi mwenyewe na nichukue hiyo pesa mi mwenyewe, si yeye.
Armed with knowledge and resources, they were able to turn their small-scale goat farming into a sustainable livelihood.
Naweza ambia wale wamama wengine wajiunge na ukulima ya mbuzi, maana mbuzi unajua unachunga kama mama nachunga nikiwa hapa. Nikiwa hapa mbuzi inanipromote nikiwa hapa, siendi mahali pengine. Sasa nikifunga mbuzi na niko hapa bado nafanya yale mambo mengine, na zile zingine zimeingia ni zile. Sangi ni zile. Nafunga nikiwa hapa, ala mambo mengine ikiwa ni kuenda Kwa mto hivi hivi nafanya tu, hakuna kitu kinasimama, na bado ingali nachukua pesa kutoka kwa mbuzi. Hata huko kwa Sinzaibisi, hata kulima ndengu nalima tu nikiwa hapa. So naweza ambia wale mama wengine wajiunge na ukulima, ufungaji wa mbuzi, maana mama atainuka tu akiwa bado akiwa nyumbani. Sasa nimepoteza mbuzi ya kwa ugonjwa, maana hapa wali sikuwa najua mambo ya vaccination wote wote, nilikuwa tu natibu kienyeji, lakini na hata sikuwa najua mambo ya recording, lakini kwa wakati huu najua mambo ya recording, na hata pia nimepoteza, hata hivyo nimepoteza watoto watatu juu ya magonjwa, na nilijaribu tu kutibu lakini ikashindikana.
In addition to the Galla goats, the initiative also emphasized the establishment of kitchen gardens. Grace Kitchen Garden has flourished, producing an abundance of fresh vegetables and herbs.
Maisha ilikuwa chini sana, kwa sababu kila wakati una pesa unatakiwa kwenda ununue kitu unataka na huwezi nunua. Kitambo si nilikuwa namuombaomba pesa, lakini saa hii simuombi pesa, niko na pesa yangu. Saa hii sinunui mboga na nauza, napata pesa mfukoni, sikai bila pesa, sababu kila siku wanakuja kununua hapa, na natoa zingine, naenda kwa soko nauza. Kama leo nimeuza nyanya ya 650. Kama mwezi hii nimepita nimetengeneza 10,000.
Through her kitchen garden, Grace now has access to a variety of nutritious vegetables, significantly improving her family's diet and combating malnutrition.
Kwanza ningependa kushukuru KOICA sana, kwa sababu KOICA ndio imesimamia hii watu yote na ndio imetoa, ndio dona ya hao watu wote, na ndio wametupatia hao watu wakuje watusomeshe. Kwa hiyo wote nawashukuru.
WCSA ilitufunza mafunzo nyingi. Kuna hiyo ya kitchen garden na imenifunguzia gharama ya mboga. Mboga nilikuwa nanunua kama kila siku ya 30 shillings. Na ukikodisha hiyo 30 kwa masiku 30, hiyo ni 900 shillings. Na hizo na save.
So climate smart agriculture is the intervention to ensure our farmers are farming the smart way. They are having kitchen gardens to make sure they have plenty of vegetables all through the year. And we also Increase the aspect of nutrition. And still we are rolling out this preservation of these vegetables using portable solar dryers, which enable the farmers, when the vegetables are plenty, they preserve to use them during the dry spell, which will enable we reduce the cases of malnutrition.
Beyond the immediate impact of food security and economic empowerment, the initiative has also provided training in financial literacy and marketing, equipping women with the skills to thrive in the competitive market.
One approach that we have really engaged is to include men, so that men can understand that when both man and woman are empowered in the community, then the family, from the levels of livelihood, from the family level, the community will be more empowered.
Currently, because women are empowered, they are bringing something on the table. They are in a position to support their men and help men to make decisions.
The initiative's impact has been far-reaching, cultivating resilience, improving nutrition, and empowering women to take control of their own destinies.
So we train them on record keeping. We train them on village savings and loaning associations that are known as VSLA, so that they are able to reinvest whatever small amount they have into farming.
Through their resilience, determination, and newfound knowledge, the women of Kitui County are lighting the way towards a brighter future where every woman can thrive, every children can grow strong, and every community can flourish. For KTN News, I'm Levis Msumba.